Assalamu alaikum, karibuni sana. Welcome back to our show of Iftar and Chill, where I have my friends, namely Zuhra and Haifa. And leo tulikuwa tunataka kuongelelea the important topic of Israaf and what it entails, especially in this holy month. And in my understanding, kuna vitu mbili, Israaf and Tabdhir. So we're going to talk about that extensively, which I think is a very important topic, to be honest, especially in this holy month, of us being able to control that and not reaching those levels.
Yeah. So interesting enough, wakati wa Ramadhan, unajua it is expected that tutapunguza kula, yeah, tutajitahidi kufanya ibada. But what happens, I think we sort of kind of lose it wakati inakuja mambo na chakula. We forget na tuna end up tuko na leftovers nyingi. Mtu anapika chakula kingi nyumbani mpaka anashindwa kingine and atakipeleka wapi. Especially at a time we're living right now, unapata labda it's just you and your family alone in that house. So your food unapeleka wapi? Alafu ina end up kuwa inamwagwa.
Yeah, that's true. Which is unfortunate kwa sababu kitu kama hiyo, like ukiangalia the whole reason or the whole point being of Ramadhan, vile mtu anafunga and stuff, unapata hiyo excessive eating pia, especially after kufungua, ama hiyo mnapika chakula nyingi alafu ni ile hata kama ni let's say bahati mbaya, you make a lot of food and then it ends up in the fridge and then it ends up being spoiled, which it defeats the whole purpose, because Ramadhan being such a holy month, we need to like be able to do good deeds, kufanya hizo vitu nzuri, kukosa kufanya vitu kama hizi, especially israaf. Saa zile tunajua wenzetu huko nje hawana chakula.
Wanakosa chakula.
So mi kitu najua na nimesikia, most of the people sana sana tunasikia tu mambo ya israaf, yeah? But there's another word that comes in, which is tabdhir, which is kind of similar. Na kitu mi naelewa ni ile israaf is more of like overdoing it, yani hata in any situation overdoing it.
Overeating.
But in tabdhir ni ile it's like doing it like showing off, let's say extravagantly, ama vitu kama hizo. So it's like I feel like it's very important for us to touch on that, to understand yani difference yake ni nini and where we do it, kwa sababu they are almost similar kama sijakosea, yeah.
Yeah, ziko tofauti kwa sababu ukiangalia swala zima la israf ni wengi ambao huwa hawalizingatii, hasa upande wa wanawake wanapopika vyakula siku ya Ramadhani, wengi wanakosea. Ikifika ni siku ya iftar, ikifika kama ni wakati ule mtu unafungua ama uko katika process ya kufungua, ni wengi ambao ukifunga, cha kushangaza Mwenyezi Mungu ana neema yake na ana rehema yake, ukifunga wakati wa kufungua unakula kitu kidogo sana, wala hauli kitu kingi. Sasa the point ni kwamba mtu akiwa katika funga yake hujiona kwamba ni muda mwingi ambao anamunga, anahisi njaa, ako katika hali ambayo haielezeki.
Anahisi njaa.
Pakua sahani ya sambusa.
Lakini ukiangalia kiuhalisia ni kwamba digestion yake hata anapofungua kama akitia tu maji kidogo inakuwa ni kama unajihisi uko full. Mwisho wa siku mtu ana end up kutupa chakula, maana kuna wengine hawaishi karibu na majirani, kuna mtu anaishi mbali.
Kweli.
Mwisho wa siku anaenda acha mimi na sasa hii chakula nitakipeleka wapi? Mwisho wa siku ukisema unapika chakula kama vile unapika maharage ya nazi, hauwezi expect yatakuwa mpaka siku mbili ama yatafika mpaka jioni.
Hauwezi kutumia the following day.
Ndio.
Si kama chapati, unasema chapati itakaa siku 2, itakaa siku 3. Lakini ukiangalia masala na kama chakula ambazo hizi za starch, masala mafuta mafuta ama tomato mafuta, ni kama vile umepika pilau, mwisho wa siku inaenda inakuwa ni kitu ambacho umezidisha zaidi ya kipimo ambacho unafaa kula. So, Israaf ni kitu ambacho wengi wanafaa kuzingatia na ni kitu ambacho wengi wamevuka mipaka na mtu hazingatii ya kwamba ukiangalia mwisho wa siku unafaa kuangalia kwamba mimi nala kitu ambacho kinaniridhisha kiasi changu, kwa sababu pia kula sana ni israfu.
Kweli. Unfortunately.
Kuzidisha sana pia, mja mwema hufai kula kupitiliza. Unafaa pia unapokula unafikiria kuna mtu kule nje ambaye pia hana chakula na ambaye pia hajala. So unakuta ni kitu ambacho kwa hivyo.
Kuongezea tu kwa chenye Haifa amesema, nadhani huu ni ule wakati yani mtu unapata umefast the whole day, Alafu it's like sort of unakuja kuharibu fast yako na kuovereat.
Yeah, exactly.
Yeah, ama kutupa kile chakula. Like there's that guilt in you, but now what do you do with food already gone bad?
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu mwisho wa siku ukiangalia daraja ya ibada ni tofauti. Na ukiangalia hakuna vile utamaliza kula ama utakuwa umejaa vizuri sana na umeshiba kiasi chako, unasema mimi leo nakula kumaliza kwa sababu nimetoka kufunga. Utakuwa ni kama funga yako hujafanya kitu, kwa sababu funga ni ibada. Mwisho wa siku ukisema unakula kuzidisha ama unaongeza kuzidisha, inakuwa ni kama hujafanya kitu chochote. Sasa ndio maana unaambiwa vizuri na ni zaidi kula tu kiasi, ukumbuke kwamba unabakisha muda wako ibada utafanya. Maana kuna mtu atakula mwisho wa siku anasahau ibada nafaa kufanya, nina tahajjud labda nafaa kuamka. Sasa mtu kila excess pia inakupa ule uvivu wa kufanya kitu. Na ndio maana utakuta wengine wanaambiwa ni vizuri ukaswali kwanza, alafu ukae chini ndio ufanye nini? Ufungue. Naam.
Na hizi ndo zile siku ambazo most of us labda hata tunakosa kuswalisha. Maana ukishafuturu ndo hivyo, mwili umechoka, unataka kupumzika. Umeshinda, umefanya kazi the whole day, umechoka, labda kama we ni mzazi una watoto wanakusumbua, hujawatayarisha, yani unachokewa, tumbo limejaa, and the only thing you can do is to sleep.
Yeah, exactly.
And you'll end up missing some of the ibadas ambazo tunafaa kuzikithirisha katika hii mwezi.
Maana hili linatokea sana upande wa wanaume ambao wanaume wao wanapewa chance ya kwenda kufanya ibada. Lakini kuna yule mama nyumbani utakuta hana ile chance ya kusema mimi nafanya ibada. Maana ibada ni kitu muhimu. Ameamka alfajiri, umeswali, umemaliza. Ndio maana huwa wanasema ni vizuri kupanga mipangilio yako jinsi unavyofanya programu zako nyumbani. Ya kwamba ukiangalia usipike vyakula vingi. Ujue kwamba mko watu wachache. Si lazima upike kama umesema napika bajia, napika mahamri, napika chapati, hivyo vitu ni vingi. Uhalisia huwezi vimaliza. Kwa sababu ukishafungua umefungua na tende na maji. Maji yashaingia tumboni, ushajaza tumbo. Maana kuna mtu atakunywa maji mengi. Uhalisia maji mengi hata atasahau chakula. Chakula anakuja anakula saa 3 usiku, ukiimagine iftari nzima haujala. Bajia umeziacha. Kama ni sambusa umeacha hujakula. Umefanya nini? Ni kama israfu, umeweka vyakula vingi ambavyo pia havina watu wengi anwaa.
Yeah. And unfortunately, hivyo vile anasema, mostly nime notice more than anything ni ile Ramadhan sana ndo unapata israf Inazidi.
Inazidi.
Like most of the days unaweza pata, yeah, uko na lunch yako, unajua okay, hapa nikikula baadaye pia naweza kula usiku. Sasa unapata hata hizo hizo sambusa si tunapenda sana, ama ni ile unajaza sahani nayo, hata ukule tu tatu tu, hizo zingine mwenyewe yani wewe mpaka unakinai, unaona?
Unakula hadi unakinai. Na kesho yake hutaki kuzila tena.
Exactly, na hutaki kula tena kwa sababu hizo si mpya. Unataka Unataka fresh.
Unataka fresh.
Unaona? So unfortunately that's the thing. Yani ni ile pia I think hiyo kupunguza hiyo kutaka kula sana pia it goes in hand na israf. Kwa sababu ni ile ukiwa mindful na unasema okay, I need to control ile chakula kiasi gani naeka kwa sahani, utaavoid hiyo step next ya hiyo ya israfu, unaona?
Kwa sahani.
So I think it's very important hivyo pia kufikiria, yani hizi vitu zote we just have to be very conscious na kukuwa mindful, yani ni ile these things hatusifanye hivyo. Na hata kama unahisi sawa basi hivyo umekula vitu nyingi, unaona watu wengine pia wanasahau uko na neighbors wako, uko na marafiki zako, unahisi leo okay sawa, tuseme kibahati mbaya nimepika chakula imekuwa nyingi, let me invite my friends, unaona, at least hiyo chakula iishe, hata kama ni ile kuwapatia, useme sawa basi ndakupakia chakula ile imebakia, enda nyumbani utakula daku. So it's like we need to be very mindful of these things.
But lakini ule wakati tunaishi sasa hivi, yani ni kuna urahisi upi hasa mimi nimepika, unajua zile nyumba ambazo tunaishi ni ukiingia kwenye plot unafunga mlango na ndo basi, watu watakuona the following day.
Yeah, kweli.
Na kama unaishi peke yako, watu wanasema utazungumza the following day. Sasa inakuwaje rahisi mimi nimepika, Haifa njoo tule?
Ndo ukaambiwa ile ujirani mwema unafaa. Kile unayekutana naye, ima ni mtu unaishi kwa nyumba moja ama ni mtu labda si lazima mnaishi kwa plot moja.
Hata si lazima mjue.
Inaweza kuwa umepata rafiki nje na hamuishi plot moja, ukasema tu acha nimpeleke mtu fulani. Kwa sababu ukiishi katika plot hata mnapopishana mnasalimiana. Mwisho wa siku mna Mnazoeana, maana hauwezi ishi peke yako. Mwanadamu shida inakukumba wakati wowote, na mwanadamu huwezi jua utainukia saa ngapi ama utaanguka saa ngapi. Mwisho wa siku unafaa kujua ujirani wema ndio unafaa na unaanzia na wewe. Leo ukisema umempelekea chakula fulani ama umesema leo mimi hichi ni kingi ama nimepika chakula kingi, sio kile ambacho kimeshikwa shikwa, sababu kuna watu wana tabia ya kwamba mtu wa chakula ameshashika shika, amebakisha, amekiregesha kwa sufuria, unaenda unampa jirani.
Kile kimebaki.
Kama umempa mwenzako makombo, hakuna vile utampea mtu chakula ambacho umekishikashika, umekiweka mkono kila aina, haifai, itakuwa kama sio jirani. Bora tu ungempa hata mnyama ale kushinda unampa binadamu chakula ambacho unajua umekigusa na mikono alafu umekibakisha.
Mwenzio.
Sasa ujirani ina depend, ukaambiwa ishi vyema na watu. Kila mtu ana mapungufu yake na kila mtu huwezi jua pia strength yake iko wapi. Unaweza kuwa leo wewe unaumwa, hauwezi sema nyumba nzima utaishi peke yako, hujui jirani. Ukiishi nyumba nzima peke yako hujui jirani, kesho wewe unaumwa, kuna mtu atajua mimi simfahamu yule. Hata hakuna siku umepita akasalimia mtu.
Kweli.
Ukipita njiani mpe mtu salamu, mwisho wa siku yule alo karibu yako ndo atakusaidia. Haijalishi yeye ako katika religion gani, ako katika dini gani, ima ni Mkristo, ima ni mtu labda mwenyewe. Kuna wengine wanajiita atheist na kuna wengine wanajiita hawana dini. Haimaanishi umtenge ama kwa sababu mimi siwezi mpa chakula changu yule kwa sababu yuko design fulani, hapana.
Hana imani sawa na mimi.
Kweli basi.
Siku zingine unaweza mzidisha mtu imani kwa sababu ya vile wewe mwenyewe unavyojieka, vile wewe mwenyewe unavyojiconduct, yule mtu utampa ile interest ya kwamba mbona mtu fulani mashallah anavyojiconduct, tabia zake zina tija na ziko na manufaa. Mwisho wa siku utajikuta anajivuta kwako. Ndio ujirani mwema. Ukiwa na chako unajua kimezidi ni kingi, maadamu hujakishika ni chakula ambacho kiko sawia, wewe fanya hivi, fanya nini, msaidie jirani yako. Mwisho wa siku itakuwa haijaenda israf. Umepata thawabu naye kwa kupokea kwake umepata thawabu.
Pia amepata thawabu. Na pia unapata hata si majirani tu peke yake. Kuna hizi nyumba za wazee, nyumba za watoto, the children homes.
Yatima. Yeah, orphans.
Ukipata umepika chakula kingi, hata that one apple you can still take it to them.
It's true.
Yeah? Utapata hawa watu yani wamekaa mbali na familia zao ama familia zao waliwaondokea.
Kweli, yeah.
Inakupatia ile yani closeness na wao pia, hata wanapata kujisikia kuna watu wanawathamini huko nje.
Ndio, isitoshe ukipita manjiani kuna hawa street children ambao wako njiani, hawana makao ya kulala.
Hawana chakula.
Sehemu kama Mombasa, nadhani pia Nairobi wapo wengi. Mombasa wakiwa manjiani, utakuta wengine wamejazana misikitini, kando ya misikiti. Sababu gani? Ni ile naye ataka apate kile ambacho nao umetia mdomoni. Ndio huwa wanasema haina haja ule chakula kingi ama ni israfu, uzidishe ushibe mpaka huwezi kuinuka, na ili hali kuna mwenzako hajapata hata riziki.
Ukose kuswali.
Licha ya kwamba unafanya ibada, hata ibada ni kamba itakuwa pia ukiangalia wewe kuna mtu pale nje umemwacha hana hata riziki ya kula. Sasa ni muhimu sana kuangalia ule mtu mwenzako, ni vizuri sana kuangalia mwenzako anakula nini. Unavyojifikiria wewe, mfikirie na mwenzako.
Yeah, kweli, kusema kweli, na hata ukiangalia israf na hiyo tabdhir ni kitu Mungu anachukia sana. And unfortunately, why in such a good month like this tumkasirishe Mungu, yeah?
Israaf,
So inshallah we're going on a few minute break, lakini tukirudi inshallah, come back to Iftar and Chill. And before we went for our break, we were talking about israf na tulikuwa tumegusia hiyo sana and stuff. I think I want us to talk a little bit more about tabdhir and what it is, because in my understanding, I can understand tabdhir ni ile ku overspend. Unaona, ile unaona, for example, in a situation where unaenda kununua tu vitu tofauti, things hauhitaji, but kwa sababu tu uko na pesa, you just want to buy.
Just buy.
Unaona, saa zingine alafu wewe mwenyewe saa zingine unarudi nyumbani unajiuliza, okay, nimenunua hii, why did I buy that?
Why did I buy that?
That was not reasonable. So that's also a very important topic to touch on in this special month.
Like, the unscrupulous buying. Especially right now, people want like everything. You see something on social media, alafu nasema, ah, hii nikiweka kwa nyumba itakaa vizuri.
Ile buibui, ile dera,
Shock on you. Unaenda kununua, alafu you're like, goodness, it doesn't even look nice on the wall. Lakini because Macho yako tu yalivutiwa, alafu tukanunua.
Ni ile tu kuvutia macho.
Ndo kwa maana yani sio kwamba kila anayeongelea kuhusiana na labda israf anamaanisha ni chakula ama anaongelea na tabdhir anamaanisha ni chakula. Kuna njia nyingi ambayo mtu anaweza fanya tabdhir, kwa sababu Kama ni pesa, kuna mtu atafuja, ana spend, a spendthrift person. Yani mtu ana spend yani vile anavyotaka yeye.
Kwa sababu pesa zipo tu.
Kwa sababu zipo, na Nikifika nikisema nataka kununua buibui, hajui hata kama buibui atavaa.
Zipo tu.
Kuna mtu anaweza kaa na sanduku zima la nguo hajavaa mwaka mzima.
Kweli.
Which is not allowed in Islam kwamba ukae na nguo hujavaa mwaka mzima then still uirudie.
Bado unanunua zingine.
It's not allowed.
Na ni ukweli.
Kwa sababu ndo utakuta mwingine ama ametoka kama Saudia, kama mimi na dadangu akitoka zake Saudia, akisema amerudi, mfano akisema hizi nguo acha nizipeane, maana zimekaa nimekaa mwaka mimi sijazivaa. Sasa inabidi nifanye nitoe kama sadaka. Ndio kusudi mtu mwingine akivaa pia itakuwa umepata thawabu. Sasa like sisi tunataka mtu ile tuko na ile selfishness kwamba hichi kitu ni changu, natamani kununua.
Bado ni kizuri. I still want to wear it.
Sasa natamani kununua chochote nachoona mimi nataka tu, yani kama ni chakula nikiona, na ukifika labda pia hutokila, unakuta umekinai. Kama unasema unataka kuwa mwanamke mjamzito, akisema leo nataka kuwa na ice cream, akifika akipewa asema sitaki.
Hataki tena.
Sasa unakuta mengine ni mitihani.
Yeah, ile unachagua nguo kidogo kidogo, unafungua wardrobe yangu, unachagua nguo, unasema ai, hii sijavaa muda mrefu, lakini nitaivaa siku moja, unaweka kando.
Unangojea event fulani.
Unaweka tu, na hata hapo it's not hata ujui, at the end of the day on this earth our life is not guaranteed. Hujui labda kesho, haujui kama kesho itafika.
Haujui kama kesho itafika.
So
Na mwisho wa siku huwezi jua kwamba mtu utaishia wapi na zile nguo unazovaa, kwa sababu kuna wengine, kuna mzazi ndio naambia mzazi mkuze mwanao na malezi ya kwamba kuna kupata na kuna kukosa. Sio kwamba mtoto akiitisha kitu fulani basi wewe unampa kila siku, kila siku unampa.
Unampa tu.
Akisema anataka mama anataka chocolate, hajui kama kuna kukosa. Yeye anajua mimi kila siku napata.
Akiitisha tu anapewa.
Kila siku napata. Hasa unampa mtoto mazoea ya kwamba yeye hata akitaka kitu chochote, hata kama hatomaliza kukaa nacho, utakuta mtu leo umemnunulia kitu akiharibu, kesho unamnunulia tena. Unampa mazoea ya kwamba mimi nikipata chochote ama mzazi wangu akiwa nacho, mimi naweza chukua ama yuweza nipa, na hakuna kitu kitafanyika. Ndio mwisho wa siku inafaa watu waelewe kwamba pia malezi ni muhimu. Unavomlea mtoto ndio unapomkuza kujua kwamba kuspend vibaya pia ni vibaya, na unamjulisha kwamba mimi kama nimekosa ama kuna mtu labda amekosa, kesho kuna mtu ambaye anakosa, maana si wote ambao wanapata. Kuna mtu maskini ya Mungu hana nguo ya Eid. Kuna mtu hatopata hata hiyo nguo ya Eid. Sasa hii tunavyoongea hivi, kuna mtu Ramadhani ndio hivyo ashaanzia kupangilia. Sasa wewe ukumbuke ni Ramadhani ya kwanza ama Ramadhani ya pili, ashajua Eid mimi nitavaa nini.
Ashaanza kupangilia Eid.
Na ujue labda ameenda akanunua hiyo nguo ameshanunua tayari, na Eid haijafika, na ikifika mwisho wa Ramadhani bado anataka kununua nyingine.
Tayari.
Hapo mwezi
Ile bado
Kwa sababu kutakuwa na fashion nyingine
mmoja bado imebaki.
Kutakuwa na fashion nyingine imetoka. Sasa kwa nini nisinunue?
Kwanza Idi ndo pale mafashion mpya zinatokea hapo.
Yani unajua sasa siku hizi watu wanavaa ile mimi kujionyesha, kukua kama sawia, Nataka nijione mimi bwana fulani, mimi mbona avae kama mimi.
Kutrend.
Ni mimi nivae, nikiamua kutaka kuvaa kitu fulani navaa.
Kwanza sisi wanawake tulivyo, hatupendi kuvaa nguo ambazo zinafanana.
Ukumbuke, Hatutaki kabisa, maana unaona kama ukishamwona mtu anasema ashaisha fashion. Ushanunua.
Hiyo mimi sitaki tena, nataka nyingine.
Ama hata amevaa nguo, amevaa mara moja tu, Hiyo ingine hata sitaki kuivaa.
Mara moja.
Kwa sababu nilimwona na Suhaila.
Basi kama ni hivyo, afadhali hivyo upatiane mwenzako. Ule ana nguo ya Idi, at least upatiane.
Mayatima ni wengi. Orphanages zimezidi, ni nyingi. Isipokuwa ni kwamba ukisema unajifikiria wewe na umfikirii, ipo siku dunia kuna matatizo huwa yatokea, na kwamba sio hali yako ulionayo sasa hivi iko permanent. Ukiwa mbadhirifu, mharibifu wa vitu vingi, hujui kesho yako itakuwa vipi, ama hujui kiasi fulani mtu fulani itakuwa yuko katika hali gani, kama haufikirii mwenzako. Ipo siku utakosa, maana pesa ni karatasi.
Yeah, na zinaisha.
pesa ni kama maua. Pesa huja na zikaenda. Ndio maana inapaswa sana tuangalie masuala ya hii tabdhir, na kwamba ujue kwamba haiangaliki tu kwa masala ya chakula, maana israf si chakula peke yake.
Yeah, ni vitu vingi.
Pia Ni vitu vingi.
Ni vitu vingi.
Hivyo hivyo pia na tabdhir.
Ni vitu vingi. Israaf haimaanishi kwamba ni chakula peke yake. Kuna mtu ana israfu ya nguo, kuna mtu yani ana vingi sana.
Ana israfu ya viatu.
Ya viatu.
Wengine watakwambia mimi I am a shoes person. Nikiona tu kiatu mimi nakinunua tu.
Sasa nanunua.
Lakini hata kivaa.
Na ujue ukivaa. Lakini kutoana yuona shida. Ikifika ameona bwana, mimi nina kiatu changu hichi ni kizuri. Sasa kikikaa hapo kijiangalie na hautokivaa, si bora upeane.
Afadhali upeane. Na mimi that's why it's very sensitive, kwa sababu pia ukifikiria.
Ni riziki ya Mungu, unaona? Alafu why hata tunaongelelea mambo ya israf na tabdhiri ni kwa sababu ya mwezi Ramadhani, unaona? Ni riziki ya Mungu, yani ni I feel ni kama wadhifa yetu to be able to be careful on how we use it. Sasa kama ndio hivyo pesa umepatiwa, shukuru Mungu in terms of kushukuru Mungu, si tunasema tu asante Mungu, ni vile ujue vile unaitumia.
Vile unavyoitumia.
Sasa ile ukikuja you're just overspending, ni ile unanunua vitu vingine, ama ndio hivyo vile unanunua tu kitu tu kununua kwa sababu umekuvutia macho. That's hata hiyo kushukuru hiyo neema ama hiyo riziki Mungu amekupatia, that's not being thankful.
Kuongezea tu kwa maoni ya Haifa, during this period ya Ramadhan tunajifunza kuwa disciplined, na haswa watoto pia wao wale labda ambao hawajaanza pia kufunga wajifunze kutoa. Mtoto ukimfunza kutoa akiwa mdogo atainukia kuweza kutoa. Akiwa mkubwa hatakuwa na ule ugumu ya mama amenunulia hii nguo lakini sitaki kuipeana. Ni fupi, ni ndogo, lakini ni anaona bora ibaki tu pale kwenye sanduku.
Ndio maana utakuta unaambiwa kati ya kitu kimoja ama kingine kilichoko katika hii dunia ni kwamba Mungu ametuumbia mitihani. Na kila kitu ulichonacho ama unachokimiliki ni mtihani wako.
Ni mtihani.
Pesa unayopewa hata kama Mwenyezi Mungu kiasi gani cha pesa, lakini ni
Bado ni
Mtihani.
mtihani.
Yote.
Nguo unazovaa ni mtihani, ama chombo chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekuruzukia nacho, wewe unakiangalia vipi? Yaani ukiangalia mtizamo wako ni kwamba mimi navaa hii nguo, lakini navaa nikienda nimenunua niende nikaonyeshe mtu for show off, ama nimenunua inistiri mimi binafsi, kwa sababu kuna mtu atanunua kitu yeye kujionyesha yeye kwamba mimi ndo niko mjini, si mimi ndo kusema. Lakini kuna unaambiwa pesa unazopewa unapojua kutumia, tulivyoambiwa pesa ni sheitani, ni kwamba ilikuwa na maana yake. Pesa unaambiwa hata unapomwomba Mwenyezi Mungu akujalie upate riziki ya pesa, basi muombe kiasi chako ambacho hakitokubadilisha. Kwa sababu mwisho wa siku kuna mmoja ataimba, mimi nikipata pesa nyingi nitaenda kujenga orphanage, mimi nikipata pesa nyingi nitajenga kisima.
Lakini zikipatikana, Hata mtu
Akizipata hizo pesa, akili inageuka.
Akili
akumbuki.
Hata afikirii wala afikirii kwamba ni kuna nadhiri nilikuwa nimeweka.
inageuka. Kweli.
Nimeiweka.
Sasa kama vile nilivyokuwa nasema kuhusiana na masuala na financial, ukumbuke kama mwanadamu ama kama mama nyumbani, kila kitu kwako ni mtihani. Mtoto ni mtihani, wazazi ni mtihani, finance yako ni mtihani, Pumzi pia unayopewa ni mtihani.
Pumzi ni mtihani.
Na Mwenyezi Mungu akikupa alikupa na maana yake. Lakini kitu ambacho binadamu usahau, Mungu ametuumba kwa nini? Ni Mwenyezi Mungu ametuumba tufanye ibada. Hajatuumbia vitu vya dunia. Japo tunaishi katika dunia, tujue kwamba dunia ni mapito. Na ipo siku nasi tutaondoka. Lakini kama hatujui kuweka vizuri, kama hatujui kujitafutia ile nuru, kujitafutia neema,
Kupitia hizi riziki.
Kupitia riziki, kwa sababu unaweza pata pepo kumlisha mnyama, unaweza pata pepo kumlisha maskini, unaweza pata pepo unapomlisha yatima, unapomwangalia kule kumfanya tabasamu peke yake. Na haijalishi kwamba wewe uwe una pesa ama hauna. Ukienda kule kuangalia mayatima, kule kumpa tabasamu, haijalishi utakuwa umeenda na kitu ama hauna. Lakini ile furaha yake kuona mtu kwamba amekuja kunitembelea, kuniangalia, ndio, kwamba mimi sipo peke yangu, inakuwa ni kitu kizuri sana.
Kuwa namthamini.
So mi naona hivyo sawa, tumeongelea hivyo mambo ya israf na tabdhir. In my opinion now, ile kuweza kuavoid situation kama hizo, tunaweza fanya kitu kama gani? Yani what can we do, especially hata kama ni iftari hivyo, kukosa hivyo kufanya israf, because lazima tujitahidi sana, we need to be keen enough ile, especially on the special month. Sisemi sasa tena baada ya Ramadhan pia ukose hivyo, but then most especially in this blessed month that tumepatiwa na Mungu, as an opportunity, we need to be very careful. Yeah.
Nadhani jambo la muhimu mwanzo mwanzo haswa ni tujaribu kuwa na a budget. Unaona kama mwezi tunajua huu mwezi nahitaji shilingi labda 5,000 kufanya budget yangu. Huu mwezi wa Ramadhan labda kile kiasi cha chakula kitapungua. So kumaanisha nitapunguza yale matumizi, pesa za matumizi zangu za chakula. Tukianzia hapo nadhani itaweza kutuweka in check. Hautanunua vitu zaidi ambavyo unavyovihitaji.
Utakuta pia unaambiwa ni vizuri sana mama nyumbani uangalie watu wangapi wako nyumbani.
Pika kiasi.
Usipike tu kwa sababu unapika kwa sababu ya watu wengi. Hapana.
Ujue kwamba, kumbuka kwamba ni funga umefunga, na ujitahidi sana kuthamini ile funga yako. Maana wengi wanakosea katika kufunga. Thamini funga yako in that ujue kwamba mimi watu fulani, ratio fulani ndio ya nyumba yangu, kama alivyosema nini, kama alivyosema Zuhra. Zuhra amesema vizuri ya kwamba tuhakikishe tuna budget katika majumba yetu. Kwa shakuwa ni hapo, hakikisha uko na discipline na unavyokula. Kwa sababu pia nini, kula chakula inahitaji manners. Sio ule tu kwa sababu ya kula.
Kwa sababu chakula kiko available.
Exactly.
Kwa sababu kumbuka pia kuna kesho. Na huwezi jua kama kesho utakosa. Ndio utakuta wengi wanasema, jamani, mimi jana singepika ile chakula kingi mimi.
Leo ningelala njaa.
Si leo ningekuwa niko na kingine. Lakini kwa sababu watu hawaconsider kesho, mtu anafikiria kwamba hapa mbele niko na hichi, hata nitumie leo nimalize.
Bado nitapika
Na labda pia hauna. Maana ndio kaambia usihalifishe nafsi yako. Ukijua kitu fulani haukiezani, hata wewe kuna mgeni, pika kulingana na ratio yako. Unajua mgeni kama ni ratio fulani unaongeza peke yake. Usipike chakula kingi kupitiliza.
Hata kupakua, unajua saa zingine nakumbuka mamangu mimi mwenyewe nikiwa mdogo alikuwa ananiambia hivyo, kwa sababu mimi nikiwa mdogo, kwa sasa hivi bado nafurahi nikiona sambusa mabajia, lakini nikiwa mdogo Sasa kabisa.
Zikiwa nyingi kwenye sahani.
Sasa nile ananiambia hapana, ngoja kwanza kula moja, ukiona bado hujashiba ama ongezee.
Ndo uongeze nyingine.
Sasa si eti unajua watu wengine wanakuja wanajaza pilau hapo, wanajaza nini, unapata yeye mwenyewe anachanganikiwa, unaona vitu kama hivyo. It's very vitu tudogo tu, si unajua mtu anaweza fikiri, oh, israf ni ile, oh yeah. It's very small things that you just have to practice in order to avoid vitu kama hizi.
Na hii utakuta inatokea sana sana, maybe mmealikwa kama iftar, ama iftar dinner, mmealikwa na kuna zile nini buffet.
Yeah. Zile buffet.
Sasa kuna mtu yeye ona leo mpaka mimi nile hapa mpaka nimalize, nilale hapa hapa.
Nyama, kuku, yote.
Sasa cha kushangaza unataka kuonja kila kitu na ukiangalia mwenyewe wali wenyewe umeweka nyingi, basi weka tu ile sunna ya Mtume, ikifika unaonja
Aonje kila kitu.
Kila kitu ndo uonje.
onja zote utakuwa umezila. Ukiamua kuchafua tumbo wala wewe umeamua ni mambo yako.
Bas.
Lakini mwisho wa siku angalia vile unavyoeka nini vizuri, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa afya. Kufunga kwenyewe ni afya. Na kuna mmoja alisema kwamba kufunga kunasaidia sana wale watu ambao wako na nini mambo ya blood sugar, diabetes, nini, huwa zinakuja zina balance.
High blood pressure, lifestyle diseases.
Kwa sababu gani? Ndio kaambiwa kufunga inaleta health, inaleta afya. Ndio mtu mpenzi mtazamaji anafaa kulizingatia kwa kina kuhusiana na swala zima la kufunga, lina neema yake. Maana sasa hii kuna mtu atakwambia na vidonda vya tumbo, kwa hivyo sifungi.
Sifungi. Lakini hivyo vidonda vya tumbo sio sababu ya mtu kukosa kufunga.
Maana sasa kama utakuta mjamzito anaambiwa, kuna ule mjamzito mashallah, yeye ana nuri yake, Mwenyezi Mungu amemjalia nuri yake, na akienda kwa daktari anamwambia wewe unaweza funga kwa sababu uko sawa.
Anaweza kujitahidi.
Na ule anaweza ku maintain. Na kuna ule ikifika Ramadhani, baada ya Ramadhani anasema na vidonda vya tumbo. Mimi siwezi kula, na ulcers mimi, kwa hivyo siwezi funga.
Ni watu tujitahidi tu.
Hivyo hivyo.
Hii Ramadhani inakuja mara moja kwa mwaka.
Kabisa, huwezi jua kama utafika mwingine.
Na tujui kama tutapata nyingine.
Ndio hivyo.
Yeah. So to my understanding, hivyo tu, just be very very careful, especially kwa sababu Ramadhan, vile tumeongelea mambo ya tabdhir, hiyo, just be careful with these small habits during Ramadhan. And thank you so much. This has been Suhaila, Zuhra and Haifa, na nimefurahia sana kukaa na wao kuongelea mambo ya israf. And inshallah, tune in next time on your special show for Iftar and Chill.
Masalam.
Fi amanillah.